Nipe kwanza sadaka hiyo ya mtumishi. Sasa we Mungu hajapokea sadaka, alafu unaanza kuomba, so nataka niumie koo. Pigie Yesu makofi. Maana unakuwa unaumiza koo sasa. Unaumiza, Mungu anasema mbona sioni?
Unamchosha Mungu.
Kwa hiyo bora mimi nikishika nitamke kidogo hao wamejibu. Ninafurahi. Hii ni madhabahu ya Bwana.
Amina.
Na katika madhabahu hii iko neema ya Bwana na mamlaka ya Bwana.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa unatosha. Asante. Mungu akujalie, lakini ajali ya kwanza ulifanyiziwa. Na ajali naona hapa gari limepasuka pasuka lote, yani limekwisha hapo hapo.
Hiyo gari ya kwanza. Hiyo gari ya kwanza nilikuwa nayo.
Gari?
Nilikuwa nayo mwanzoni.
Ulikuwa nayo?
Gari ilikuwa nayo mwanzoni kabla ndio iliyopata ajali kiasi hicho. Ilipasuka kusikobia.
Kwa hiyo sasa sikiliza, ndio huu unajua kabisa hii ameleta ni gari. Na hii ameleta utajiri wake kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa ina maana Mungu analeta mfumo wote. Unaona kabisa lile tukio, ile gari ilipokuwa inakwenda kufanya tukio lile hawakupenda. Hiyo harusi hawakupenda. Ilikuwa inaenda harusini. Kuna mtu mmoja wao alipendekeza ndio umchukue, ukakosea.
Baba, huo wakati ndo naenda kutoa mali kwa mara
usiku.
Sasa ilipopata ile ajali ikabidi tuvute gari kurudi, na yenyewe pia ikataka kupata ajali tena, lakini tulipofika salama ndo nikakaa wiki mbili nikanunua gari nyingine ambayo ni ile Noah, ambayo sasa hiyo nimeiuza. Sasa hii ndo naiotea hivyo. Lakini ile ajali ni kweli, wakati tunaenda kwa kina Mwampamba Jafet, kila kitu walisema. Siku hiyo waliota vitu vingi sana kwa ujumla wao. Lakini ndo ikatokea, lakini Mungu alifanya nikaoa mke ndo yule pale.
Njoo mke.